Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, saa chache baada ya mkurugenzi mstaafu wa upelelezi na makosa ya jinai DCI Robert Manumba kufariki dunia, mwanaye Rose ameandika ujumbe wa kusisimua kumuaga baba yake kiasi cha kuwaibua viongozi mbalimbali na kumpa pole. Kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, Rose Manumba ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya ya Kigoma ameandika hivi: Baba yangu Robert Manumba, asante kwa kunionesha maana halisi ya upendo wa baba kwa mtoto. Asante kwa kuamini katika juhudi zangu kuwa naweza kuwa bora katika chochote kile nachotaka kuwa. Kwenye furaha tulicheka pamoja na kwenye huzuni tulilia pamoja, lakini leo tarehe 30 2021 umetangulia mbele za haki na kuniacha. Siku zote za maisha yangu nimejivunia kuwa na baba kama wewe, na nashukuru umeishi ukilijua hilo, na sitoacha kujivunia katika maisha yangu mpaka tutakapokutana tena. Nitakupenda milele. Mwenyezi Mungu akupumzishe kwa amani baba yangu mpenzi Robert Manumba. Ujumbe wake ukaishia hapo. Kufuatia ujumbe huo, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo na viongozi wengine wamejitokeza na kumpa pole Rose. Joan Faith Kataraia naye aliandika hivi: pole sana mpendwa, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mkuu wa wilaya ya Songwe Simon Simalenga ameandika, pole sana mdogo wangu Rose Manumba. Mzee Robert Manumba alikuwa ni mtu mwema sana sana. Pole sana ndugu yangu. Wakati katibu mkuu wa UVCCM Kenani Kihongosi aliandika hivi: tunakuombea pia tunamwombea mzee wetu, Mungu akupe nguvu na uvumilivu Rose Manumba. Watu mbalimbali wamejitokeza kumwandikia na kumpa pole Rose Manumba kutokana na kifo cha baba yake. Mungu ailaze roho ya marehemu Robert Manumba mahala pema peponi. Amen. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.